Na mtazamaji, kinara wa Azimio Raila Odinga ameweza kuzua hofu na wasiwasi na shauku baada ya kuweza kufunguka ya kuwa kuna tangazo kubwa ambalo ataweza kulitoa kabla mwaka mpya, huku akidokezea mambo ambayo ataweza kuyazungumza. Kinara wa Azimio Raila Odinga ameelezea kuhurumishwa sana na masaibu yanayowakumba Wakenya katika msimu huu wa sherehe, akihusisha masaibu yao na kile alichotaja kuwa sera mbovu za kiuchumi za Ruto zinazotekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Ni wazi kuwa Rais William Ruto amefanya maisha ya raia wa kawaida kuwa machungu na yasiyovumilika kama Raila anavyodai. Amewataka wafuasi wake kusubiri hotuba ya mwisho ambayo amefunguka ya kuwa ataweza kutangaza jambo kubwa sana ambalo litatikisa taifa, na hiyo ni jambo ambalo litakuwa ni tangazo lake la mwisho wa mwaka ambayo itaweza kushughulikia pia maendeleo ya Azimio katika mwaka wa 2024. Nikirejelea taarifa fupi ambayo pia imetangazwa na gazeti la The Star sasa hivi kama unavyotazama, "Wait for my end year speech, Raila says as he hits at Ruto's government over high cost of living, says his speech will address the current hard economic situation." Hata hivyo, mtazamaji, Odinga pia aliuhakikishia umma kwamba hotuba yake ijayo hiyo ya mwisho wa mwaka itaangazia suala muhimu la ughali wa maisha ambalo limeweka kivuli kwenye sherehe hizo kwa wananchi wengi. Kulingana na kiongozi huyo wa kisiasa, sera zilizotekelezwa zimefanya maisha kutostahimilika kwa sehemu kubwa ya watu na kuathiri uwezo wao wa kufurahia Krismasi na kukaribisha mwaka mpya kwa matumaini. Akiangazia athari hizo na kile alichochukulia kuwa maamuzi duni ya kiuchumi ya Ruto, Raila Odinga aliteta kuwa raia wengi wa Kenya wanajikuta wakishindwa kufanya shughuli zao za kawaida za kibiashara. Raila pia anatarajiwa kuweza kuongoza maandamano makubwa 2024 kuanzia mnamo tarehe 10 iwapo Ruto hatafuata amri alizoweza kuzitoa. Je, unadhani Raila Odinga ataweza kufanikiwa kwa mambo ambayo ameyapanga mwaka ujao? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.